Habari za muda na wakati kama huu, mwanafamilia wa Kiswahili TV, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia chaneli yako pendwa kabisa, na leo hii ndani ya Jua Kali tunaweza kushuhudia matukio mbalimbali. Tunaweza kumuona Lavu anafika nyumbani kwa Profesa. Tunaona ya kwamba Eva anamfungulia mlango, tunaona wanasalimiana. Tunamuona Lavu anamwambia Eva, huyu bibi wa korodoni yuko wapi leo, mbona simuoni? Eva anamwambia yupo ndani amejipumzikia, amelala. Eva anasema bado ule muda wa kukaa koridoni bado. Tunaona Lavu anasema ngoja nimfuate huko huko nikamchokoze. Eva anamwambia karibu. Lakini pia tunakuja huku kwa Maria, tunaona ya kwamba yuko ofisini kwa Thomas. Anamuona Thomas hayuko sawa, anamwambia mpenzi wangu, hivi uko sawa kweli? Thomas anamwambia mimi ni mtu mzima na nina akili zangu timamu, ninajua ninachokifanya. Anamwambia Maria, umenikosea sana na unanikosea sana. Tunaona Maria anamwambia Thomas, kati ya mimi na wewe ni nani anayemkosea mwenzake? Anamwambia wewe ndio unanikosea. Tunaona Thomas anamwambia Maria kwamba nimegundua kwamba hunipendi. Anasema hujawahi kunipenda. Anamwambia huna kabisa mapenzi na mimi kabisa. Anamwambia sasa nikwambie kitu. Anamwambia nimeamua kuanzia leo kila mmoja afanye maisha yake, kila mmoja apite kwenye njia zake, mimi basi na wewe. Anamwambia siwezi kuwa kituko katuni kwenye maisha yangu kwa sababu yako. Anamwambia nenda. Tunaona Maria anatabasamu, anamwambia Maria, Maria anamwambia Thomas, yani Mungu anajibu maombi, anajibu maombi Thomas. Anamwambia Thomas, nilikuwa nasubiria hii siku ifike, haya maneno yatoke kwenye kinywa chako. Anamwambia nimesali, nimefunga juu. Anasema kweli Mungu anajibu maombi. Anasema nilikuwa naisubiria hii siku ifike kwa hamu kweli. Lakini pia tunamuona Lavu akiwa amefika nyumbani, chumbani kwa Bibiana. Tunaona ya kwamba anamwamsha, anamwambia Bibiana, Bibiana, nimekuja kukusalimia. Tunaona ya kwamba Lavu anamwamsha Bibiana, anamsalimia. Bibiana anamwambia sitaki usumbufu jamani, nimelala. Tunamuona Lavu anamwambia Bibiana, shikamoo, nimekuja kukusalimia. Bibiana anamwambia shikamoo, kwa wapi wakubwa zako? Anasema nimechoka, nataka kulala. Bibi Lavu anamwambia yani nimetoka huko nimekuja kukusalimia, lakini bado unanijibu majibu ya ovyo. Bibi Ana anamwambia wewe tangu lini ukaja hapo ukanifuata mimi wakati umekuja kumfuata Ana? Tunaona Lavu anamwambia najuta kwa nini nimekuja kukusalimia. Yaani mimi nimekuja hapa kukusalimia lakini unanipa majibu ya ovyo. Tunaona Bibi Ana anamwambia wewe nenda tu. Tunamwona pia Thomas anamwambia Maria, kwa hiyo ulikuwa unasubiria siku hii ya leo nitamke haya maneno ujichekeshe chekeshe hapa. Tunaona Maria kuambiwa vile na Thomas alikuwa anafurahi. Maria anamwambia kusema kweli Thomas, nimechoka kweli kutumikia mabwana wawili. Anamwambia yani haya ni maisha mabaya sana ninayoishi. Hata kwenye Biblia inasema. Anamwambia kweli bora tu nikwambie, yani bora tu baki wewe peke yako. Anamwambia wewe huoni jana jinsi ilivyokuwa, huoni hata aibu? Anamwambia mtu mzima unazalilika. Anamwambia kwa hiyo naomba tu kila mmoja aweze kuishi maisha yake. Thomas anamwambia Maria, naomba toka ofisini kwangu. Lakini tunaona Maria anamwambia sawa, naondoka, lakini naomba tulia, tuliza hasira, tutaongea, tutamaliza. Tunaona ya kwamba Maria anafurahi kuambiwa yale maneno na Thomas. Tunaona anatoka huku akiwa anafurahi, lakini Thomas yani yuko serious kabisa, amechukia. Pia tunamuona Lavu anaingia chumbani kwa Ana. Tunaona anamwambia Ana, shoga yangu nimeshindwa kuvumilia mpaka tukutane ofisini. Nimeona tu bora nije hapa nyumbani unieleze ilikuwaje ulipotoka na Diba. Anamwambia nimeshindwa kuvumilia. Tunaona ya kwamba Ana anamwambia nyamaza, si unaona bibi kalala.
Love anamwambia bibi gani tena? Lakini tunaona Bibi Pamela anaamka anamwambia endelea, endelea kuongea na kusikiliza. Na pia tunakuja huku upande wa Frenki, tunaona Frenki yuko mlangoni kwa Billy anagonga mlango, lakini tunaona bado Billy hajafungua mlango. Wakati Frenki bado anaendelea kugonga mlango wa Billy, tunaona ya kwamba Eva anafika anamwambia Frenki, anamwambia ka Frenki, Billy aliniambia kwamba hataki usumbufu wowote, hataki kuongea na mtu yoyote. Anasema kwa hiyo amesema mumuache apumzike. Kwa hiyo tunaona baada ya Eva kumwambia Frenki hivyo, tunaona Frenki anaondoka. Lakini pia tunakuja huku chumbani kwa Ana, tunaona ya kwamba Love anamsalimia Bi Pamela, anamwambia Bi Pamela shikamoo, anamwambia afadhali umekuja. Tunamuona Bi Pamela anamwambia hebu acha umbea wako mtoto wewe. Anamwambia siku hizi umbea wako wewe umeongezeka. Anamwambia kama kweli ulikuwa umenimisi mimi, kwa nini usingemwambia shoga yako akupe simu nipigie? Anamwambia huo kama sio umbea kitu gani? Tunamuona Ana anasema kwamba mimi nataka niende nikamuone Auntie Zai mara moja. Anamwambia Love, wewe endelea kukaa hapa na Bi Pamela. Bi Pamela anamwambia Eva kwamba Eva, anamwambia Ana, unaenda kuonana na Auntie Zai. Anamwambia mpe maneno yake yamuingie haswa. Anamwambia lakini naomba pia ukae mbali naye sana. Tunaona ya kwamba Ana anaenda chumbani kwa Auntie Zai. Tunamwona Love anamwambia Bibi Pamela, anamwambia Bibi Pamela, kuna nini kinaendelea humu ndani? Mbona kama kuna kitu kimenipita? Anamwambia hebu niambie. Bibi Pamela anamwambia hebu punguza umbea wako, mengine nayo yakupita. Anamwambia huku ndani hayakuhusu. Kwa hiyo tunaona Ana anaenda kwa Auntie Zai, anamwacha Bi Pamela na Love. Lakini pia kwa upande mwingine tunamuona Maria baada ya kutoka ofisini kwa Thomas, tunaona anakwenda kwa Vivian huku ana furaha. Vivian anamwambia imekuwaje tena huko ndani, mbona una furaha sana? Maria anamwambia hey, habari njema sana. Anamwambia Thomas kwa mdomo wake katamka kwamba mahusiano yangu mimi na yeye yaishi. Tunaona kwamba Maria anafurahi na pia anamuelezea Vivian. Anamwambia Maria anamuelezea Vivian yote ambayo ameongea na Thomas. Tunaona ya kwamba Vivian anamwambia Maria, wewe ni mtu kazi. Anamwambia kweli hutaki utani, wewe kweli mandonga. Tunaona Maria anamwambia kweli huyu baba atuache tupumzike. Lakini vile vile Mr. Thomas tunaona ya kwamba anafikiria, anawaza. Haamini majibu ambayo amepewa na Maria. Tunamuona Mr. Thomas analia, anaumia. Tunaona ya kwamba yani anafikiria Maria jinsi alivyokuwa anaongea naye, jinsi Maria alivyofurahi kupata ukweli, yani kumwambia kwamba nataka mimi na wewe tukae mbali. Anaona kabisa ya kwamba Maria alikuwa hampendi. Tunamuona Mr. Thomas anafikiria, anatoa machozi, analia. Lakini ndio hivyo tena, ndio mapenzi. Na pia tunamuona Ana yuko chumbani kwa Auntie Zai. Tunaona kwamba anamwambia Auntie Zai, baada ya haya yote yaliyotokea, haya ni kitu gani kingine kinafuata? Auntie Zai anamwambia kwamba Ana, ninaelewa kwamba sasa hivi unanichukia sana, lakini kuna kitu ambacho bado profesa hajakiweka wazi. Anamwambia kuna ukweli mwingine ambao profesa bado hajaongea. Ana anamwambia ukweli gani huo, kuhusu nini? Auntie Zai anamwambia mimi siwezi kuongea chochote, ukweli wote anaujua profesa. Ana anamwambia sawa, hamna shida. Anamwambia wakati wewe na profesa mnaendelea kutafakari juu ya huo ukweli, anamwambia ninaomba wewe na profesa mumtafute mama yangu Mrs. Billy Mazengo, naye pia ana ukweli anataka kuwaambia, ana habari yake ambaye anataka kuwaambia, kuna kitu anataka kuwaambia. Tunaona Auntie Zai anasema ukweli gani ambao Mrs. Billy anao anataka kutuambia?
Ana anasema ndio mumtafute sasa. Wakati nyie mna tafakari kutuambia huo ukweli, pia Mrs. Billy Mazengo naye ana ukweli mwingine. Kwa hiyo mtajua wenyewe. Tunaona Ana anatoka chumbani kwa Aunty Zai. Aunty Zai anabaki anadua, anamwambia Ana, Ana, hebu niambie ni kitu gani? Lakini Ana tunaona ya kwamba anatoka chumbani kwa Aunty Zai bila kumwambia chochote. Tunamwona pia Vivian bado yupo na Maria. Tunaona Vivian anamwambia Maria, hebu kwanza ngoja nikuulize Maria, hivi Thomas kweli ataweza hayo maneno anayosema? Anamwambia au ndo vile ataanza kukununia na mtaanza kupishana hapa ofisini kama kitu na mke mwenzie. Tunaona Maria anamwambia Vivian itabidi tu aweze, hata mimi kwa kweli nimechoka kutumikia mabwana wawili. Anamwambia itabidi tu aweze. Vivian anamwambia Maria, basi sawa, hamna shida, ngoja tuangalie kwamba itakuwaje. Vivian anamwambia mimi nimeongea na Thomas, nimemwambia kwamba atulize hasira, baadaye nitaenda tutaongea vizuri, kila kitu kitaisha. Lakini pia tunakuja huku gereji kwa Diba. Tunaona kwamba Diba anakutana na mdogo wake. Mdogo wake anamwambia, hivi ni wewe kweli ama nakufananisha? Diba anamwambia ndio mimi, tatizo dogo wewe hulali nyumbani. Tunaona mdogo wake Diba anashangaa kumuona Diba katika muonekano mpya. Anamwambia yani umebadilika kweli. Anamwambia kwanza kuanzia chini kwenye mdundo, anamwambia mpaka juu. Anamwambia yani bado siamini, nahisi kama vile nakufananisha. Na pia tunamuona Aunty Zai anatoka chumbani kwake, anamkuta profesa yupo anakunywa chai, na pia tunamuona mke wa profesa Mrs. Billy, tunamuona yuko jikoni. Lakini tunaona Aunty Zai anavotoka chumbani kwake anawasalimia. Tunaona ya kwamba profesa anaitikia salamu na Aunty Zai anamuuliza Mrs. Billy mbele ya profesa, anamwambia Mrs. Billy, Ana amesema kwamba kuna ukweli ambao tunatakiwa tuujue. Ni ukweli gani huo? Tunaona Mrs. Billy anasema kwamba huu ndio mwanzo wa kumalizia huo ukweli mwingine ambao umebaki. Anasema na mimi siwafichi, nitawaambia ukweli wote. Anasema Frenki na Naira walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu sana. Tunaona ya kwamba Aunty Zai kusikia vile anashika kichwa, yani kama mtu ambaye amechanganyikiwa, amepata shock kusikia zile habari. Tunaona ya kwamba anashika tumbo. Tunaona hata profesa anaacha kunywa chai. Yani tunaona kwamba wanachanganyikiwa kupata zile taarifa ya kwamba Frenki na Naira walikuwa ni wapenzi. Na tunaona mke wa profesa anaendelea kuwaambia ukweli kwamba ni kweli Frenki na Naira walikuwa wana mahusiano, hata mimba alionayo Naira ni ya Frenki. Tunaona Aunty Zai anachanganyikiwa kabisa kusikia zile taarifa. Yapi atakayojiri hapa kwa profesa, na vipi kuhusu Mr. Thomas? Kweli ndo ameweza kumwacha Maria? Yote hayo utaendelea kuyapata hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV.